Ndugu zangu, ninachotaka kusema, sisi tunaumwa, tuna maradhi, na hasa zama zetu hizi tuna maradhi, tunaugua, na kama umma huu ni mtu yuko critical condition, yuko sakaratil maut. Kwa yale maradhi ambayo tunayo, haya ni maradhi ya umma popote uendapo. Kama hutoyaona utayasikia kwa masikio yako, kama we mwenyewe hutoyaishi utakumbana nayo katika kila pahali, kila mauqi, kila majlis, kila pahala ukienda utasikia ndo watu wanazungumzia, ujue ndo maradhi ya umma. Moja katika maradhi yaliyoshamiri katika umma wetu ni maradhi na gonjwa la dhulma. Dhulma sisi kwa sisi, dhulma ni jambo baya sana, baya mno, gonjwa ambalo tunaugua wengi. Na dhulmul insan, kumdhulumu mtu mwanadamu, huwa anamdhulumu katika mambo matatu makubwa. Dhulmul insan fi nafsihi, dhulmul insan fi malihi, wa dhulmul insan fi irdihi. Dhulma huwa katika mambo matatu sana. Dhulma hutendeka katika hivi vitu vitatu. Kwanza, kumdhulumu mwanadamu nafsi yake. Mfano, ukamwaga damu ya ndugu yako, umemdhulumu, umemuua bila ya sababu, i'tidaa alai, kumfanyia uadui, umemfanyia uadui ukamuua, umemdhulumu. Hiyo ni dhulma, na dhulma haipiti hivi hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila matendo siku ya Kiyama kuna malipo. Anasema hatta yuqadu ashat aljalha min ashati alqarna, mpaka wale mbuzi wale ambao walikuwa wakichomana, yule alikuwa na pembe zinachoma akamchoma mwenzake, na yule naye siku ya Kiyama ataambia sasa leo mlipize. Hayapiti hivi hivi, mpaka wanaotambiwa alipiza nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suala la dhulma ni mkali mno. Mtume hakukubali rafiki zake, sahaba zake wawe wanaishi dhulma dhulma. Alipokuwa Muadhi anamtuma kwenda Yemen kufanya da'wa, alimpa notice, take care, kuna kitu usije ukakifanya huko, fanya da'wa, ita watu, iyaka, usije ukafanya jambo. Jambo gani? Anasema ittaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Ogopa sana dua ya aliyedhulumiwa, kwa sababu dua ya aliyedhulumiwa hakuna pazia kati yake na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tantaliqu min ad-dunya ilayhi kasharara, inakwenda kama vile rocket imetumwa, inakwenda moja kwa moja. Ogopa sana dua ya uliyemdhulumu. Mtu umemdhulumu, alafu akisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Lo, kama unajua rudi kwa ulichomdhulumu, muombe samahani, mrudishie haki yake, hapo utasalimika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hii anaifungulia milango ya mbingu. Msikilize Mtume katika hadith anasema, thalathatun, watu watatu, la turaddu lahum da'wa au la turaddu anhum da'wa, watu watatu hawarudishiwi dua zao watakapoziomba. Wakiomba direct inafika, hawarudishiwi. Mimi na wewe tujiangalie katika hao watatu. Wa kwanza anasema as-saim hatta yuftar. Hadith akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa akhrajahu Ahmad ibn Hanbal, imam mwingine huyo, bisanadin wa qala, anasema hasan. Alafu pia الحديث أخرجه الإمام الطبراني وابن خزيمة في صحيحيهما. Anasema mtu wa pili, mtu wa kwanza ambaye dua yake hairudi, as-saim hatta yuftir, mfungaji mpaka amalize kuftari. Basi kipindi chote cha saumu wewe una dua, lisaimi da'watun la turad, una dua wewe uliyefunga, tafuta nafasi tu ya kuipeleka kwa Allah na Allah anakupokelea. Unangoja nini? Na wewe siku zako za kufunga hizi zinamalizika.
Kwa nini humlilii Mwenyezi Mungu kwa uliokuwa nayo ya udhaifu? Lipi hujaweza kulitekeleza katika ibadat? Muombe Allah akupe wepesi, dua yako hairudi. We kijana unataka kuoa, unataka kufungua biashara, unataka kusoma, unataka kuanza kazi, zote hizi ni pingamizi, lakini muombe Mwenyezi Mungu, dua hairudi. Tunaomba pepo, muombe Allah, dua hairudi. Unaumwa, muombe Allah, dua hairudi. Una mashakil mbalimbali yanaonekana na yasiri, rudi kwa Allah, Allah atakukubali. As-saim hatta yuftir. Dua ya pili, al-imamu al-adil, imam kiongozi, akiwa ni imamu wa msikiti, akiwa ni kiongozi wa msikiti, bora uwe kiongozi. Ukiwa kiongozi, ukiomba dua yako kwa heshima uliopewa, dua hairudi, sababu wewe ni mmoja katika wale ambao la turaddu anhum da'wa. Watatu, almadhlum, da'watul madhlum. Mtume hapa akaongeza da'watul madhlum, dua ya aliyedhulumiwa, yarfa'uha Allah, Mwenyezi Mungu anainyanyua dua yake fauqa alghamam, mpaka juu ya mawingu, wayaftahu laha abwaba sama, na anaifungulia milango ya mbingu. Kisha anasema wayaqulu rabbu, anasema Mola mlezi, wa izzati, na apa kwa nguvu zangu na utisho wangu na utukufu wangu. Allah anaapa, anamwambia aliyedhulumiwa baada ya kuomba dua, la ansurannaka, nitakunusuru, nitakujibu, nitakupa ulichoomba, walau baada hin, hata kama baada ya muda, lakini nitakupa tu, dua yako hairudi. Wewe uliyedhulumiwa, lakini iwe umedhulumiwa katika haki yako, damu yako imemwagwa, nafsi yako umepigwa, umefanyiwa juu ya nafsi yako mapungufu yoyote, itida, mtu ameanza kukushambulia katika nafsi yako, mshtakie Allah. Jambo la pili katika dhulma ni mtu kukudhulumu katika mali yako. Mtu amekudhulumu, amechukua mali yako, amechukua haki yako katika mali, ni yako, ni ya kwako, au yeye mwenyewe amekuja direct amekudhulumu, au ametuma watu wakaja wakakudhulumu kwa njia hiyo hiyo, bado atakuwa ni dhalim, kwa sababu usingefikiwa na dhulma hiyo, yeye ndo mwanzilishi wake. Alafu kuna dhulma kubwa ambayo inaendelea katika hizi mali leo, kila pahali ukienda utaisikia, migogoro ya ardhi na mashamba. Wallahi haya matatizo kila pahali ukienda unayasikia. Huyu kanyang'anya kiwanja cha huyu, huyu kachukua shamba la huyu, huyu kanyang'anya nyumba ya yule, huyu kachukua kipande cha ardhi ya yule, huyu kaapa uongo kachukua mali sio ya kwake, huyu kafanya hivi bila ya hofu. Mtume anasemaje? Man dhalama qaida shibrin min al-ardh, mwenye kudhulumu mfano wa shibri moja, qadra shibri, shiburi, shibri moja, nyanda moja, akadhulumu katika kipande cha ardhi. Shibri sio kipande cha heka, shibri moja tu kipimo chake kile, akadhulumu. Tawaqahu Allahu yawma alqiyama bisab'i ardhin, siku ya Kiyama atabebeshwa zote ardhi saba juu ya kichwa chake, zitamuadhib. Kwa sababu ukidhulumu hapa ardhi, unadhulumu mpaka ardhi ya saba huko chini, sio hapa kipande hiki hiki hapa juu, kote huko umechukua. Utaweza wewe kubeba ardhi hiyo siku ya Kiyama kama adhabu? Ndio Mtume akasema ittaqu dhulm fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, iogopeni dhuluma, kwa sababu dhulma ni viza vingi, kiza kwa kiza, kiza kwa kiza, kiza kwa kiza, dhulumat, huo ni kitu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Msikilize Allah katika suratu Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa andhiri an-nasa yawma ya'tihimul 'adhab fayaqulu alladhina zalamu Rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wadarabna lakumul amthal waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha azizun dhuntiqam. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahidil qahhar wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran wa taghsha wujuhahum an-nar liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bih waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Allah sema wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala msifikiri Mungu amelala ameghafilika. Amma ya'malu dhalimun, na matendo wayatendayo wenye kudhulumu. Innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu anawapururia, anawajazia kapu. Ndio maana unayedhulumu, unadhulumu leo nyumba ya huyu, kesho unadhulumu kiwanja cha huyu, kesho unadhulumu. Mungu anakupa tu, anakuachia tu. Usifikiri ndo unapendwa. Mwenyezi Mungu anapotaka kukikamata sasa kijiji wakati kimedhulumu, hakika mkamato wake ni mkali. Mwanzo anakuachia tu, anakuachia, anakuachia tu, lakini akija kikutia mkononi, hapo ndipo utakapojua dhulma si njema. Ndugu yangu Muislamu, usimdhulumu mtu, tosheka na alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mungu amekupa kidogo, si kidogo hicho, anajua mwenyewe kwa nini akakupa hicho. Usihangaike ukataabika mpaka ukenda ukatafuta dhulma katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea kweli kweli, ni dhulma na mwisho wake mbaya. Anasema tanamu ainuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanami. Wewe unakwenda unalala burudani, pepa zote umeshachukua za viwanja na majumba, murtaa, unasema sasa mambo yangu ni super, unalala. Walmadhlumu, na mwenye kudhulumiwa hapati usingizi. Ah, ndo nimefanyiwa haya, ndo wenye nguvu hao, mwenye nguvu mpishe, mimi namwachia Mungu, yeye halali. Yad'u alaik, anakuwapiza. Wa ainu Allahi lam tanami, na Mungu halali anapokea maombi ya mwenye nguvu. Ndugu yangu, dhulma katika nafsi, dhulma katika mali, na kuna dhulma katika heshima ya mtu. Hizi zote ni dhulma. Dhulma katika heshima ya mtu ni kama kumtuhumu mtu kwa jambo ambalo hakulifanya. Ah, mlevi yule, hiyo ushadhulumu katika heshima yake. Huyu yule mzinifu umeshadhulumu katika heshima yake. Yule ni khanithi, umeshadhulumu katika heshima yake. Watu wanaona haya ni mambo madogo madogo tu yanapita na yameenea katika jamii yetu. Mtume anasema, Allah anamwambia mtume wake, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyinyi mnafikiria ni madogo, lakini kwa Allah ni makubwa, kwa sababu watu wangeachiwa tu, watu wakaishi hivyo, hii dunia isingekalika. So Waislamu, fungeni midomo yenu. Hata kama mtu, wanasema ulama, hata kama mtu kweli umemwona kafanya hicho kitendo, lakini sio katika wale mafisadi, basi si ruhusa pia kumtangaza, utakuwa umemdhulumu na umemwona kafanya. Anasema licha ya watu kukusingizia, licha ya kusingiziwa katika heshima yako, watu wakakusingizia kwamba wewe ni fulani, wewe ni fulani, wewe ni mwizi na huibi, licha ya kwamba si kweli. Wanasema ulama, hata ikiwa ni kweli, maadamu wewe ni katika wale ambao sio wababe wa kufanya ufisadi, uliteleza labda, sasa wewe umestirika, akatokea mtu akakifichua, akakuumbua, akakusema mbele ya watu, amekudhulumu pia.